بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea kwa taufiki ya Allah na madarasa haya ya fiqh ya ibadat, namna ya kufanya ibada zetu, na tumefika katika kuelezea mambo yanayobatilisha swala. Tulieleza mingi, takriban tulieleza mambo 10 yanayoharibu swala. Tutapitia haraka haraka tu kwa kuyataja. Sema maneno mtu akizungumza kwenye swala, na tukaeleza maelezo mingi. Tukasema mtu akila kwenye swala, mtu akitaharak, akifanya vitendo vingi, yani mara tatu kwa mfululizo, ama mtu akiwa na shaka katika nia ya swala, ama ana shaka katika takbira ya kuingia katika swala, ama mtu akitia nia ya kukata swala, yuko ndani ya swala akasema bwana, mimi nikifika raka ya tatu na navunja swala, mwambia pale pale swala imefanya nini? Imevunjika. Ama afungamanishe kuvunja kwa swala kwa jambo jingine, yani asema fulani akija mimi nitatoka kwenye swala, pale pia moja kwa moja swala imefanya nini? Imebatilika. Nyingine ni asimtangulie ama kumtangulia imamu kwa nguzo mbili, ama kuchelewa kwenda nyuma, yani imamu akutangulie wewe kwa nguzo mbili bila udhuru wowote. Hizi zote tulieleza katika darasa iliyopita. Pia mwisho tukaeleza ni ya mwisho nafikiri tuliozungumzia ni kuongeza nguzo ya vitendo kwa kusudi. Kuongeza nguzo ya vitendo kwa kusudi. Mtu akiongeza nguzo yoyote ya vitendo kwa kusudi, basi swala imefanya nini? Imebatilika. Ama na ya mwisho ambayo tuligusia ni mtu kumkhalifu imamu katika sunna ambazo hufai kumkhalifu imamu, na tukaeleza kuna mambo ya kunuti, kuna sijda ya sahau, sijda ya tilawa, na mwisho ilikuwa tashahudi ya kwanza. Tukazungumzia kwa urefu. Tumebakia takriban na mambo matatu tu yanayobatilisha nini? Yanayobatilisha swala, yani ambayo tutagusia katika kitabu hiki. Jambo la 11, jambo la 11 katika mambo yanayobatilisha swala ni maamuma kumtangulia imamu katika sehemu anayosimama. Maamuma amtangulie imamu katika ile kisimamo, na hii sana sana inatokea ikiwa mtu aswali peke yake, watu waswali wawili, imamu na maamuma, yani imamu peke yake kisha maamuma mmoja. Ni sunna yule maamuma aswali nyuma ya imamu kidogo tu, asiende nyuma sana ikiwa yuko peke yake. Basi mtu akiswali pale akamtangulia nani? Imamu, akawa yeye yuko mbele, yeye maamuma lakini yuko mbele pale, moja kwa moja swala isihi, moja kwa moja swala imebatilika. Ama mara nyingine za kupata watu wanaswali kwenye sehemu na kuna wengine waswali nje, nje ya msikiti. Msikiti mashallah umejaa siku ya Idi, baadhi ya watu labda wakaswali mbele ya imamu, manake labda hawaoni ile sehemu, utaona amesimama, lau ukifuatilia yeye hakika amesimama mbele ya imamu, ile swala isihi kwa ajili ya amefanya nini? Amemtangulia nani? Amemtangulia imamu katika sehemu ya kusimama. Kwa hivyo katika mambo ambayo yanabatilisha swala ni umtangulie imamu katika ile sehemu ambayo umefanya nini? Umesimamia ama umeegemea. Na hapa nataka pia itoje tugusie jambo moja. Ikiwa mtu atakuwa swali kwenye safu na anaswali kwenye kiti, ana udhuru maskini na anaswali kwenye kiti, basi ile miguu ya nyuma, ile miguu ya nyuma ya kiti ndio yafaa kuwa kwenye safu. Fahamiana? Miguu ya nyuma ya kiti ile mashikio ama utahitaji matembeo.
Ile miguu tuseme Kiswahili fusha mmeghafilika. Ile miguu ya nyuma sio manake wengine huwa wanaleta kile kiti miguu ya mbele ndio wanaweka kwenye swafu. Manake hata akisimama awe amelingana na nani? Na wale wanaoswali wengine. Lakini sasa kwa sababu kiti ikiwa ataweka miguu mbele, atakapoketi kwenye kile kiti atahesabiwa kuwa yeye amefanya nini? Amehalifu ile, yani amevunja swafu, hajalinganisha swafu. Kwa hiyo kile kiti miguu ya nyuma ndio inafaa kuwa kwenye swafu. Hapo ndio itakuwa ile swafu imefanya nini? Imelingana sawa sawa. Na ukiangalia pia leo kile kiti utakisogeza nyuma, utamdhuru yule ambaye yusali nyuma yako, hataweza kusujudu sawa sawa. Tumeelewana? Kwa hiyo ni sunna ikiwa mtu ni sunna ama bora zaidi ni ikiwa mtu yusali kwenye kiti, kile kiti maguu yake ya nyuma ndio aweke kwenye nini? Kwenye swafu. Itakuwa swafu pale iko sawa. Jambo jingine linalobatilisha swala la 12 sasa ni kudhihirika kwa aura. Kudhihirika kwa aura, kwa uchi. Tulizungumzia uchi, tukaeleza uchi wa mwanamume baina ya kitovu na nini na magoti, uchi wa mwanamke ni mwili mzima isipokuwa uso na nini na viganja. Sasa hii aura ikidhihirika, mtu yuwaswali kisha ikadhihirika part, baadhi ya kitu iliyo baina ya kitovu na nini na magoti, ikidhihirika kwa upepo, upepo umekuja mkubwa, mtu amevaa kikoi na labda amevaa shoti, basi kile kikoi kifanya nini? Kikainuka, paja kidogo likaonekana. Tumwambie lau hatostiri pale pale, hatorudisha kile kikoi, swala imefanya nini? Imekwenda na maji, swala imebatilika. Lakini lau pale pale atastiri, mwambie haina neno, manake ni upepo ndio umekuja ukafanya nini? Ukainua ile nguo, lakini pale pale akajifanya nini? Akajistiri, akajifunika. Lakini ikiwa yeye mwenyewe ndo amefanya kitu aura ikadhihirika, mfano tulipiga mfano wakati ule na tutapiga tena mfano wakati huu, maanake ndio mfano unaotokea sana. Mtu amevaa suruali na shati, tulisema bwana, kuvaa suruali na shati si haramu bwana, si haramu kabisa. Mtu amevaa suruali na shati, akirukuu ile shati kidogo ikainuka ikapanda, ama ile suruali ikafanya nini? Ikaenda chini. Tuambia moja kwa moja pale swala imebatilika, hata kama pale pale atairudisha, kwa sababu pale si upepo ndio umefanya nini, umedhihirisha aura, ni yeye mwenyewe ile kitendo chake kuinama ndio umedhihirisha, na alikuwa labda yajua. Tumeelewana? Kwa hiyo mtu ambaye aura yake itadhihirika na asifinike pale pale, ikiwa itadhihirika kwa ajili ya upepo, yani upepo ndio umedhihirisha, kisha asistiri pale pale, achelewe, aura imedhihirika, ikaa naye kwa muda kidogo, tumwambia swala imebatilika. Au yeye mwenyewe ndo amedhihirisha ile aura, yeye mwenyewe ndo amefanya kitu aura ikadhihirika, tumwambia hata kama ataistiri pale pale swala haijafanya nini, swala yani imebatilika. Hata kama atastiri pale pale swala imefanya nini, imebatilika. Tamam. Na kama tulivyotanabaishana wakati ule tukizungumzia aura, tulisema tuangalie madada zetu jamani, madada zetu nyele zote zifunikwe, unywele hata mmoja ni aura. Tuchunge mikono, mikono tulisema viganja ndo vinaachwa wazi, lakini mkono baada ya kiganja hapa inaitwa said, pale lazima afinike. Sasa akiinua mikono ile kusema Allahu Akbar, nguo ikishuka ikionekana, tutamwambia hayo imekwenda na maji, swala haisihi. Hili jambo lazima tutanabahishana. Nyingine ama jambo la mwisho ambalo nitaligusia katika mambo yanayobatilisha swala ni mtu akipatikana na najisi. Mtu akifanya nini? Akipatikana na najisi, yani akiangukiwa na najisi tu aswali, mara bahati mbaya akafanya akamwangukia maskini na najisi, ima bahati mbaya maskini useme ni labda choo kikubwa cha ndege, labda alikuwa swali nje, akaja urabu akafanya nini, labda akakidhi haja yake pale, akamwagikia maskini, moja kwa moja swala inabatilika, isipokuwa ile najisi akiitoa haraka haraka, lakini pia kwa masharti, aitoe ile najisi bila kufanya nini, kuishika ama kuibeba, bila kuishika ama kuibeba. Leo sikuja na shali, ningekuja na shali ningetoa mfano, lakini haya, yani leo mtu amevaa shali, kishali, najisi ikaanguka kwenye kishali, nafikiri sote tunajua kishali, sio? Ama Kilemba gani kile? Makofia, tuseme kofia, sawa. Najisi kako kwenye kofia, lakini utaonaje kwenye kofia? Huwezi kuona. Utajua kishali ndio bora. Amevaa kishali, yo swali mara pa ametiwa zawadi. Pale pale ile kishali akakisukuma. Akakifanya nini? Akakisukuma hivi. Kikaanguka, haina neno. Aendelee na swala yake. Lakini lau atachelewa, kimeanguka najisi, akaona sasa kaanza kufikiria fikiria kwenye swala. Muda ukapita kidogo, tuambie imekula kwake. Swala limefanya imebatilika. Avunje swala, aanze tena. Aweke kishali kando, aanze tena. Ama kile kishali najisi inaanguka, ile najisi akaitoa hapo hapo, lakini akaibeba. Yaani kile kishali akakibeba, hakuisukuma tu, akaibeba. Tuambie amekwenda na maji. Swala limefanya nini? Imebatilika. Maana sasa yeye kama amebeba najisi. Tumeelewana? Ama mtu ambaye sasa najisi imeanguka kwenye nguo, kwa mfano kanzu. Ishaanguka kwenye kanzu, umeumia. Hakuna makhraji, hakuna namna ya kutoka. Manake utavua vipi kanzu haraka haraka? Haiwezekani. Kwa hiyo ikiwa hali kama ile, najisi imeanguka kwenye kanzu na huwezi kuitoa, labda utaweza labda kujitingisha, labda najisi ambayo ni jafu, yani jafu nimekauka, ni kitu kimekauka, sawa, ikaanguka, wewe ukaiona, ukatingisha, ukatingishika kidogo, ukatingisha kidogo ili najisi fanya nini? Ianguke, itoke kwenye bega lako, haina neno. Ama imeanguka kwenye mguu kidogo, basi ukatingisha kidogo hivi ikaanguka, haina neno. Swala iko sawa. Tamam. Mara nyingi ni kama mtu ya swali kuna nzi amekufa labda, amekuangukia yule nzi, basi mara moja. Lakini mtu asinini na wasiwasi, usicheze na wasiwasi bwana. Manake wasiwasi huwa unafanya mtu kama tulivyosema hutofanya kitu. Wewe utakuwa mbona pale bwana naona kama mdudu ankufa. Una hakika? Lakini kama mbaya yani naona ntulia sana. Sasa wewe huna uhakika, wewe hakuhusu nini? Swali inaenda maliza anga zako. Mara nyingine mtu atapita njiani aone kuna maji ile maji ya tusiseme sewage, lakini maji mtaro hivi. Akipita pale sasa hii najisi. Akigusa pale ishanajisika. Unajisika vipi? Umeona najisi? Sijaona. Lakini haya sana sana maji ya nini? Maji ya sewage. Mbona maji ya sewage? Fanya maji ya chooni. Afwan, fanya maji ya jikoni. Inaweza kuwa ni maji ya jikoni ndio, lakini possibility ama uwezekano ni mdogo. Wewe fanya kuwa ni maji ya jikoni. Haina wasiwasi. Tusiji limit, tusijifunge na wasiwasi. Ule wasiwasi utakufanya usifanye ibada yoyote. Taketi kila kitu, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Wewe soma sheria yako, mtu asome namna ya kufanya ibada zake, afanye ibada kwa raha mustarehe, isije ikafanya nini, ikamtia wasiwasi. Naam. Mpaka hapa takriban itakuwa tumemaliza yani mlango wa swala. Manake tumezungumzia, tulipoanza kuzungumzia swala tulizungumzia uwajibu wa swala, kisha tukazungumzia aitwaje nguzo za swala, kisha tukazungumzia masharti, kisha tukamalizia na mambo yanayobatilisha swala. Alhamdulillah, mpaka hapo tutakuwa tumemaliza sasa mlango wa swala. Yani kama tulivyosema, tunataka kutaja yale mambo ya muhimu tu. Kuna mambo ambayo yanatajwa kwenye vitabu vya fiqh, mfano mambo ya swala ya jeneza, sio mambo yanamlazimu maiti. Hayo yanatajwa hapo kwenye vitabu vidogo, lakini kwa sababu hili jambo si lazima kwa mtu mmoja biainihi, yani lau likifanywa na mmoja basi wengine wamefanya ile taklif, ule wajibu ushaporomoka, basi hatutogusia. Maanake ni mambo ama mambo ya jeneza ni mambo ambayo yanahusiana na jamii nzima, na mara nyingi alhamdulillah katika kila jamii, katika kila kijiji, katika kila family, labda si katika kila family, lakini sema katika kila kijiji utapata kuna watu kidogo wanao ile khibra ya mambo ya maiti. Basi ni jambo ambalo mmoja akishalisoma la tutosheleza, lakini haya tuloyazungumzia ama tuliojaribu kukumbushana ni mambo ambayo kila mtu ama takriban kila mtu lazima afanye ayajue. Namna ya kuswali, tulianza na namna ya kujitwahirisha na masaili yanayofungamana na tahara, tukaingia kwenye swala. Sasa hivi ndio takriban tutazungumzia masala moja ama mawili yanayofungamana na swala, yani katika mambo yanayokaririka sana, kisha tutakuwa tumemaliza mlango wa swala, lakini maanake tunafaa kuingia kwenye mlango wa somo, lakini hatutoingia leo inshallah, nafikiri hatutoingia leo, maanake tulisema tutazungumzia sunna za swala, Kwenye udhu tulizungumzia sunna za udhu, sio? Tukasema sunna za udhu nyingi, tukataja zile tulizoweza. Nafikiri zilikuwa labda zaidi ya 30. Sunna za swala tukaona zitakuwa labda hata ambazo tutaweza kutaja labda zaidi ya 50. Lakini kuna nyingi tutaweza kughafilika nazo, lakini tutazitaja ili iwe namna ya kuhuisha sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha inshallah katika darasa itakayokuja ndio tutaingia katika mlango wa somo ama maelezo yanayofungamana na kufunga ama somo. Almuhim, masala yanayofungamana yani ambayo kila mtu ni muhimu ayajue katika swala ni masala ya swala ya Ijumaa. Swala ya nini? Ya Ijumaa. Sisi bwana tunajua kwa ile swala ya Ijumaa lazima kuwe na khutba, lazima zile khutba ziwe mbili. Kisha tutaswali raka ngapi? Raka mbili. Jamani, mtu yoyote ambaye ni mwenyeji wa kijiji fulani, yeye lazima aswali nini? Ijumaa. Mtu yoyote ambaye ni mwenyeji wa kijiji fulani ama ule mji ni lazima aswali Ijumaa. Nini maana ya mwenyeji? Maana ya mwenyeji ni mtu ambaye anaketi sehemu fulani zaidi ya siku 4, ana nia ya kuketi sehemu fulani zaidi ya siku 4. Lakini sisi bwana Waswahili ama watu wa kawaida, wewe ukiwa kwenda sehemu siku 10 uitwi mwenyeji. Hakuna mambo. Ukiketi sehemu siku 4 au zaidi, ukiondoa zile siku ya kuingia na siku ya kuondoka, wacha ile siku ya kuingia ule mji na siku ya kuondoka, zile hazihesabiwi. Kando ya hapo umeketi, yani tutasema kwa lugha yetu siku 4, 96 hours, sio? Lakini umeketi hizo siku 4 kamilifu, ama umenuia kuketi, basi wewe Ijumaa lazima ufanye, lazima uswali kwanza. Sije ukasema mimi bwana, mimi ni musafiri. Wewe ni musafiri kwa lugha yenu. Kisheria wewe si musafiri ukiwa unaketi zaidi ya siku 4, lazima uswali Ijumaa kwanza, kama amebalighi ana akili na nini mpaka mwisho. Na kwa mwanamume kama tunavyojua, Ijumaa wajibu kwa mwanamume, mwanamke hana Ijumaa, yani si lazima kwa mwanamume. Jambo la pili ambalo tunataka kulitanabahisha ni masala ya kudiriki Ijumaa. Wakati gani mimi nitadiriki Ijumaa? Yaani umekuja umempata imamu katika rakaa ya pili, amesujudu katika rakaa ya pili, labda umechelewa, dharura maskini, umekuja msikitini, imamu yuko katika rakaa ya pili kwenye sijda, kaingia kwenye swala, utaswali rakaa ngapi? Umempata imamu katika rakaa ya pili katika swala ya Ijumaa kwenye sijda, ama ashasema samia Allahu liman hamida, utaswali rakaa ngapi? Si ni Ijumaa bwana, utaswali mbili bwana. Swali nne vizuri, lazima uswali nne bwana. Yaani mtu hatohesabiwa kuwa amepata Ijumaa isipokuwa akipata rakaa ngapi? Moja pamoja na imamu. Ukija ukampata imamu katika rakaa ya kwanza, alhamdulillah, khair bukhair wa 50 fi qarari makin, ingia swali ya kuishi. Umekuja umepata imamu katika rakaa ya pili, bado kwenye Fatiha labda ama sura, umepiga takbira yako, imamu asoma halataka hadithul ghashia, haya haya haya, umepata alhamdulillah, umepata rakaa, sio? Tunakwambia wewe umepata Ijumaa. Tukisema umepata Ijumaa utaswali rakaa ngapi? Mbili. Tuko pamoja? Lakini umekuja imamu ashatoka kwenye rukuu, wewe ukiingia ukipiga Allahu Akbar, imamu ashasema sami Allahu liman hamida, ama yuko kwenye sujudu, ama yuko kwenye tahiyatu, tunakwambia bwana, hujapata Ijumaa bwana, hujapata Ijumaa, lazima uswali rakaa nne. Wewe swala yako ni ya dhuhuri. Tuko pamoja? Muhimu hili, maana watu wengine wadhani mimi bwana leo ni Ijumaa, Ijumaa raka mbili, Ijumaa raka mbili ukimpata imamu kwa raka moja, yani upate kuswali naye raka moja, ama usipopata ujue itwaje ile Ijumaa haihesabii kuwa ni Ijumaa. Kwa hivyo utaswali adhuhuri, lazima uswali adhuhuri, na adhuhuri raka nne. Kwa pamoja? Wazi? Naam, hayo ndo masaili fikiri tulikuwa tunataka tu kukumbushana yanayofungamana ama masaili ambayo sote tuseme tunahitaji sana, masaili yanayokaririka. Taban kama tulivyosema kuna masaili mengine yatakuwa tumeghafilika hatujataja. Ikiwa tu kuna mtu labda mwenzetu anaweza kutukumbusha, ama tuulizane ili tukumbushane ikiwa kuna masala tumefanya tumeghafilika, lakini tumejaribu angalau yale masaili ambayo yanatokea sana, mtu awe sasa kidogo ana nini, ana fikra, ajue mimi ikitokea hivi nafaa kufanya hivi, ikitokea hivi nafaa kufanya hivi, wa haka. Wallahu a'lam. Sijui tuingie kwenye sunna ama tupeane nafasi ya maswali kwanza.
Katika hiyo kuangukiwa na najisi, pengine Swali alafu najisi ikaanguka hapa kwangu hapa, naweza songea kando ama?
Najisi. Naam. Swali zuri kweli, mmeghafilika. Asema kwa mfano ile najisi, mimi swali najisi kaanguka pale mbele, haikuniangukia mimi, lakini imeanguka pale ambapo mimi nilikuwa ndio ningeweka labda uso, haina neno, songea kando, fanya nini? Swali sawa, uweza kusongea kando, swali kando, haina neno, sawa. Na kama tukumbuka tulisema hata kama kuna najisi chini ya kifua chako, sijui kama ile siku ulikuwa umehudhuria ama hukuhudhuria, lakini tulisema najisi ikiwa iko chini ya kifua haifanyi nini? Haidhuru. Tulisema najisi ambayo inadhuru ni ile najisi ambayo utaigusa ama itaguswa na nguo yako. Yaani leo wewe utaswali sehemu ukisujudu, taban kifua chako hakigusi ardhi, sio? Ile sehemu ambayo iko chini tu ya kifua chako labda kuna najisi, haina neno, ile najisi haidhuru kabisa. Alhamdulillah, mambo yako sawa, wewe swali, endelea na swala yako. Usha tuko pamoja?
Pengine nimeingia msikitini alafu nikapata kuna najisi pale, nikaenda nikachukua kitu naja kutoa, wakati naitoa hivi yani ikanigusa katika mwili wangu, je, itakuwa imenibatilisha mimi udhu wangu?
Hiyo swali nafikiri sijui kama kuna mtu aliuliza ile siku tulipozungumzia mambo yanabatilisha udhu, tulisema ni manne tu, sio? Kutokwa na kitu, kupotewa na fahamu, yani kulala labda, kugusa tupu yako na kumgusa mwanamke. Basi yoyote mengine hayafanyi nini? Hayatangui udhu. Alhamdulillah, yoyote mengine. Sasa manake ameuliza kugusa najisi, mwingine anaweza sema kutapika, sio? Mwingine anaweza sema kula nyama ya ngamia, au vipi? Mwingine anaweza sema sasa madhehebu yetu haya yote mengine hayatangui udhu, yote mengine hayatangui udhu. Basi hiyo kugusa najisi, ile najisi ukiigusa ikakuchafua, yani ile najisi labda ni maji maji, ama wewe mkono wako ni maji maji, ukigusa najisi utakwambia sasa mkono wako umenajisika, uende kwanza ile najisi uitupe na uende uoshe tu ile sehemu, fahamiana. Lakini ikiwa mkono wako umekauka na ile najisi imekauka, ni kweli ile najisi haitoku affect, haikunajisisha. Tuko pamoja hapa? Sawa. Alafu tujaribu kutaja sunna, sio? Tuangalie sunna za swala. Time iko nyingi leo, alhamdulillah. Sunna za swala kama tulivyosema ni nyingi, na kuna baadhi ya maulama kama tulivyosema wametaja takriban sunna zaidi ya 900. Yule kuna kitabu huku kwetu chasomwa chaitwa Safinatu Salah sana. Huku kwetu kuna kitabu cha somo chaitwa Safinatu Najah, alhamdulillah, sehemu nyingi cha somo. Kisha kuna kitabu Safinatu Salah. Kile Safinatu Salah ametaja sunna nyingi sana, mashallah. Mtu ikiwa ataweza kusoma Kiarabu aweza kukiangalia, ni kitabu kidogo na chafahamika. Yaani watoto katika madrasa nyingi wanafanya nini? Wanasomeshwa na ina faida nyingi. Na hizi sunna za swala zinagawanyika. Kuna sunna ambazo ni za ndani ya swala, kuna sunna ambazo ni za kabla ya swala, na kuna sunna ambazo ni za baada ya nini? Ya swala. Sunna kabla ya swala kama nini? Kama adhana, kama iqama. Mara nyingine mtu uliza, ustadhi bwana, msikiti wetu tuswali bila adhana, nini hukumu yake? Haina neno. Adhana sunna. Umeelewa? Iqama sunna. Na katika mambo ambayo labda tuweza kuwa tughafilika ni kuwa adhana ni sunna hata kama uswali peke yako bwana nyumbani. Wewe waswali peke yako nyumbani, taka thawabu, unajua angalia. Hapa duniani sisi tuko katika mashindano. Mswaji asemaje Mwenyezi Mungu? Faliyatanafasil mutanafisun. Na wafanye mashindano wale wenye kufanya mashindano. Sisi bwana tunataka kuingia peponi, kila mtu anataka kuingia kule daraja za juu. Kwa hiyo ukisikia hii ni kheri, twende kazi kufanya. Hii ni kheri, usiseme bwana mimi shafanya kheri nyingi. Maana kuna watu wakisikia hapa kuna sadaka, sisi hizo tushatoa sadaka nyingi. Kuna majlis darsa ama sijui kikao cha elimu, kikao cha shura, kwambia haya mambo tumehudhuria mingi. Bwana tumehudhuria mingi, umetosheka wewe? Umetosheka na thawabu? Mbona pesa useme nishatosheka bwana, bosi umenilipa kila mwezi bwana, mwezi huu usinilipe na pesa nyingi. Hakuna mtu asema hivyo. Siku moja bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaenda katika vita vya Badri. Yani ni jambo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yotufundisha kila Step, kila haraka ya maisha yake yatufanya nini? Yatufundisha. Lakini hatusomi sisi. Yaani si ati hatusomi kwa hatujui, la, labda mtu yajua ashasikia kile kisa, lakini hatuchukui mazingatio. Wale ulama wasema yule mwerevu yule ni anayesoma kutoka kwa mtu mwingine, lakini yule mpuzi, yule mjinga, poleni kwa lugha hii, lakini yule mjinga ama tuseme yule zuzu ni yule ambaye watu wengine wasoma kupitia yeye, wangoja yeye akikosea ndio watu wengine wapata funzo. Ah, bwana usifanye vile bwana, umeona fulani bwana, huyo ndo zuzu. Lakini yule mwerevu ni kwa la, yeye yuangalia wengine na yuchukua mazingatio kutoka kwa watu wengine. Almuhimu, tukirudi katika hii kisa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa kaenda vita vya Badri, ilikuwa mafarasi ni kidogo, waumini walikuwa 313 au 314. Mafarasi na mangamia ni kidogo, ni kidogo sana, mpaka ikawa wanagawanya takriban watu watatu wanapanda kipando kimoja, yani mnyama mmoja. Kwa mfano mtu atapanda ile ngamia, apanda hapa nusu saa, ashuke, apande mtu wa pili nusu saa, ashuke yule mtu wa pili, apande mtu wa tatu nusu saa. Wao wanafanya nini? Wanabadilishana badilishana hivi, sawa. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uadilifu wake yeye pia, angalia, subhanallah, yeye pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni hivyo hivyo, na lao angesema yataka kupanda kile kipando peke yake, masahaba wangekataa. Si eti wangekataa, bali wao wamwambie ya Rasulullah, afadhali wewe upande njia nzima. Bwana Mtume pia ikawa sasa Bwana Mtume yeye na kikundi chake ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Ali na Sayyidina Miqdad, ni sahaba Miqdad, hao watatu. Ikawa Bwana Mtume apanda kama nusu saa sallallahu alaihi wasallam, kisha iwashuka, kisha apanda Sayyidina Ali kama nusu saa, kisha iwashuka, kisha panda Sayyidina Miqdad. Sasa unakwenda, wajua wewe utatembea kama jisaa, unachoka, unapata nusu saa yako, wapanda juu. Basi Sayyidina Miqdad na wakaketi na Sayyidina Ali kuzungumza, akasema bwana, angalia, sisi kwanza vijana, Bwana Mtume hapa zaidi ya miaka 50 na manake vita vya Badri ni mwaka wa pili wa Hijra. Vita vya Badri ni mwaka wa pili wa Hijra. Na katika riwaya tuseme za sahihi zaidi ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aligura kwenda Madina akiwa na miaka mingapi? Akiwa na miaka 53. Akiwa na miaka 53 alifanya nini? Aligura kwenda Madina. Kwa hiyo vita vya Badri alikuwa na miaka takriban 55 tuseme. Takriban miaka 55, miaka 55 mwambie atembee lile jua la Hijazi kule jisaa zima watembea maskini sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali wakaambizana na nani? Sayyidina Miqdad, bwana angalia sisi bado vijana. Hapo Sayyidina Ali hata hajafika miaka 30. Manake Uislamu ukija takriban Sayyidina Ali katika riwaya nyingi alikuwa na miaka 12 akisilimu. Na yeye katika watu wa mwanzo mwanzo waliosilimu, yeye ndio mwanamume wa kwanza kusilimu hata kabla ya Sayyidina Abubakar. Sayyidina Ali aliposilimu alikuwa takriban miaka 12. Sasa 12 mpaka wakati wa Badri takriban miaka 13, yani labda ana miaka 25, 26. Kwa hivyo bado kijana na nguvu zake. Na Sayyidina Miqdad pia ni hapo hapo. Basi Sayyidina Ali akamwambia Sayyidina Miqdad, angalia sisi ni vijana, sio tuna nguvu. Na juu ya hiyo huyo nani? Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakubalije? Ni aibu bwana, ni aibu sisi ati sasa tubadilishana nani na Mtume? Ati sasa wewe umpanda na Mtume anatembea kwa miguu? La. Basi wakakubaliana, kaona kweli bwana, ili jambo aliingia akilini, wakamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ya Rasulullah, ya Rasulullah, sisi bwana mashababu twajiweza, wewe pande, nahnu sema nukfika bilmashi, sisi bwana twakutosheleza, au nahnu nakfika, afu nahnu nakfika bilmashi, sisi twakutosheleza kwa kutembea, wewe si lazima utembee, wacha sisi tutatembea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akatufundisha funzo zuri sana. Yani akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza nyinyi hamna nguvu kuniliko bwana, nyinyi hamuna nguvu kuniliko bwana. Hata kama nyinyi mashababu muona mna nguvu kuniliko, hamuniwezi mimi bwana. Sallallahu alaihi wasallam anasema nyinyi hamna nguvu kuniliko. Kisha hapa la pili ndio sehemu ambayo tutapata, akasema na mimi sijatosheka na thawabu, sijatosheka na kheri. Najua nyinyi mwafanya hivi kwa ajili mwataka nini? Thawabu. Ukimwona Bwana Mtume amepanda Nyinyi mwasikia uchungu ule wa jua na kutembea na uchovu, wapata thawabu. Mmemwata, yani mmesacrifice. Mmejitoa mhanga, bwana mtume apate raha, kwa hivyo mpata thawabu. Mimi pia nataka thawabu. Nataka ule wakati natembea mmoja yuko juu, mimi napata nini? Napata thawabu. Angalia, huoni bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile thawabu ni kitu kidogo. Yani lao bwana mtume akasema hata kupanda hicho kipando, lao bwana mtume akasema niwateni Madina, nyinyi nendeni vitani, wangetoka wasingetoka? Wangetoka tena, wangetoka na ile ile morali, hawana wasiwasi. Maana yake ni amri ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini la, bwana mtume yuatufundisha sisi Muislamu, madamu ushajua kheri iko hapo, usiseme umetosheka. Usiseme umetosheka na swala, usiseme umetosheka na Qur'ani, usiseme umetosheka na kutoa sadaka. Wewe toa toa toa, hujui utapata kuokoka na kheri gani, hujui. Watu wema wasemaje? Mwenyezi Mungu ameficha radhi zake katika nini? Katika ibada, katika toa. Mwenyezi Mungu ameficha radhi zake katika toa fulani. Wewe hujui ni toa gani? Labda leo umeswali rakaa mbili kabla ya Isha ndio umepata zare, ama baada ya magharibi umeswali rakaa mbili, labda Mungu ile rakaa mbili ameitakabali. Khalas, inma yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Mwenyezi Mungu si lengine, ama Mwenyezi Mungu hakubali kutoka kwa mtu mwingine isipokuwa nani? Mcha Mungu. Sasa wewe ukikubali zile rakaa mbili ndio ujue ushasema khalas. Unaona? Lakini sisi tuna tabia, jambo dogo lile, sikia amekuja maskini mtu yuaomba, tumdharau, hatumpi. Ama mtu yuona ameshatoa sana, ushatoa sana, wajue imetakabaliwa ama haijatakabaliwa. Falmuhimu hizi sunna tutakazozitaja, zilikuwa tuzungumzie ile adhana. Sema adhana ni sunna hata kama uko kwako nyumbani uadhini, hata kama umesikia adhana ya msikiti. Mfano umesikia adhana, watu wakaswali msikitini, lakini wewe umechelewa, ukaja pale msikitini, wewe na mwenzako mmechelewa, mko masafiri, kaingia, ni sunna uadhini, si sunna ikama tu. Unajua watu wengi huwa watoa ikama, sio? Mwambia kimu swala, kimu swala. Tumezoea hata mtu akija kuchelewa msikitini, mashallah, ikama watu wanasema. Lakini pia katika kuadhini ni sunna. Bali hata kama uko peke yako, hata kama uko peke yako, uadhini kwa sauti ndogo, si ati uje ushike microphone uambie bwana imamu mpe microphone ni adhini. Ushaadhiniwa ile adhana ya microphone ishapita. Wewe utaswali wewe na mwenzako, adhini yeye mwenzako asikie. Ukiwa utaswali peke yako, adhini ili wewe mwenyewe usikie. Sunna, adhana ni sunna, iqama ni sunna, qablia ni sunna, swala za qablia ni sunna. Baina ya adhana na iqama ni sunna mtu aombe dua. Kuna wakati pale Bwana Mtume asema wakati ule wa baina ya adhana na iqama kuna dua ukiomba hukata, hairudi ile dua, hairudishi ile dua. Wewe ukiomba wakati ule basi. Kwa hivyo baina ya adhana na iqama mtu ajaribu muombe Mwenyezi Mungu, awe yuomba, ya Rab nipe hivi, una shida fulani, basi ule ni wakati wa kumlilia Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Hizi ni sunna kabla ya swala. Nimesema kablia ndio sunna, mtu aje msikitini kabla ya time, kabla ya wakati wa swala, ili ukija angalia hata ikiwa ni kama kuna munasaba wowote, kama wewe ule munasaba unaupa umuhimu, kuna mitingi labda sehemu fulani, kuna sio wanahitaji rally, sijui zile za wanasiasa, labda rally zetu rally ama sijui nini, mambo ya makampeni, watu huja wakati gani? Sisi kusema kweli, sisi watu hatupendi time, huwa tuchelewesha, lakini utapata watu huenda mapema kidogo apate sehemu nzuri. Ah bwana, nataka niwahi mahali pazuri bwana. Kwa nini? Ataka wakati wa ile event, wakati wa ile tukio ameketi kwa raha, concentration iko wapi? Iko pale. Basi katika swala ni hivyo hivyo, nenda upate sehemu ambayo wewe mwenyewe wapende ile sehemu, kisha upate kama dakika kadhaa umeketi, akili yako haina fikra nyingine. Yani jaribu utoe fikra zozote za kidini, za kidunia. Ukaenda msikitini, jaribu haja za kidunia umeziweka kando. Manake ukiwa una haja za kidunia naenda kuswali ushaumia. Ukiwa una haja za kidunia naenda kuswali ushaumia. Ukiingia kwenye swala haja zote zitakuja pale, fikra zote. Yani wewe utasoma Fatiha, utasoma na sura, na baada ya swala tukikuuliza unasoma sura gani hujui. Kwa sababu gani? Na ndio hali ya wengi wetu, au vipi? Ndio hali yetu wengi. Kwa sababu gani? Kabla ya swala tu wewe ulikuwa dukani, kabla ya swala tu ulikuwa uangalia labda mpira, kabla ya swala tu ulikuwa kwenye kazi, biashara. Sasa ukienda kuswali pale, bado akili yako kidogo ile athari, effect Ya kazi, effect ya biashara, effect ya mpira bado iko. Kiingia kwenye swala unamuona yule player yule hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Unamuona kwenye akili yako, kumbuka, bwana yule angefanya vile yule. Kwenye biashara anasema do, yule mtu bwana mkuja yake tumbageni sana, lakini amenipiga. Kwa sababu gani? Akili yako ilikuwa haiko empty. Sisi tunataka ukienda kwenye swala ufarighishe akili yako. Na ndio ikaitwa ile kablia. Faida kablia ni hiyo. Ile kablia ukiiswali na akili yako bado kidogo ina ile effect. Tasema angalau ile swala sasa inakuleta kwenye ile ni mukaddima, opening ceremony ile. Yaani inakuleta akili yako hiyo sasa katika nini? Environment ya kuswali. Ile ndio uzuri. Ile ni vizuri. Kwa hiyo mtu ajaribu atafute njia. Kiingia pale msikitini usome Qur'ani dakika mbili tatu, angalau imani ifanye nini? Izidi. Ili ukiingia kwenye swala khalas una raha. Ukiingia kwenye swala khalas akili iko pale kwenye nini? Kwenye swala. Tamam. Hizi ni baadhi ya sunna ya kabla ya swala. Sunna za ndani ya swala ama ule wakati wa kuingia swala, nafikiri tulitanguliza mara nyingi kwa sema ni kutamka nia, sio? Na tukaeleza zile dalili na nini na nini, lakini hapo hatutaki kubaki sana. Lakini sunna muhimu ambayo watu wengi wanaifanya alhamdulillah ni kuinua mikono. Ukisema Allahu Akbar ni sunna uinue mikono. Allahu Akbar. Alhamdulillah, sunna hii watu wanaifanya wengi. Kwa hivyo hata hatutobaki sana. Na hii hadithi ya kuinua mikono ala fikra ni katika hadithi, oh mashallah, ina mashuhuri mkubwa. Kama sijakosea ni hadithi ambayo imepokewa na wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Ni katika hadithi, yani utasema ina bahati kubwa, imepokewa na masahaba 10 wote wakubwa. Hadithi ya kuinua nini? Mikono. Kwa hiyo ni sunna, ukiwa unataka kuingia kwenye swala sema Allahu Akbar. Sawa. Vipi wainua mikono? Huko kuinua mikono ni sunna katika sehemu nne kwenye swala. Utainua mikono wakati wa kuingia kwenye swala. Allahu Akbar. Manake hii ni katika sunna ambazo watu wengine kwa ajili ya kutosoma utaona kila movement anayofanya hiyo inua mikono. Manake hataki kusoma. Asili ni kuinua mikono ni katika sehemu nne tu. Kwanza ukiwa waingia Allahu Akbar, ukirukuu Allahu Akbar, ukisema sami Allahu liman hamida, sami Allahu liman hamida, na ukiinuka kutoka tashahudi ya kwanza. Basi sehemu zote zingine si sunna kuinua mikono. Kuna mtu ashasema sami Allahu liman hamida, akitaka kusujudu ainue mikono. La, si sunna baba, si sunna. Tuko pamoja? Ama mtu ametoka kutoka kwenye sijda raka ya kwanza, kutoka kwenye sijda yuenda yasimama, sio pale, si sunna uinue mikono. Tuko pamoja? Mwingine katika mambo ya kushangaza, atoka kwenye sijda enda kuketi, Allah, utaona ameinua mikono. Baba, si sunna. Tumeelewana? Kwa hivyo sunna ni katika hizi sehemu nne: wakati wa kuingia kwenye swala, wakati wa kurukuu, wakati wa kuitajili, yani kusami Allahu liman hamida, na wakati wa kuinuka kutoka kwenye tashahudi ya kwanza. Hizi sehemu nne ni sunna ufanye nini? Uinue mikono. Sawa? Namna ya kuinua mikono kwenye itwaje, takbiratul ihram, ile ya kuingia maarufu, kwenye kurukuu maarufu, kwenye kuinuka kutoka kwenye kikao cha tashahudi ya pili pia maarufu. Kwenye ishkali ama kwenye jambo ambalo lazima tutanabahishe ni kwenye nini? Ni kwenye i'tidali. Kwenye i'tidali, maskini watu wengine wakiinua mikono wanaweka hivi kama kuomba dua, kama kuomba dua. La, sunna bora zaidi ni mikono uelekeze, yani ni uinue kama ulivyoinua kwenye takbira ya ihram. Basi kwa ufupi tuseme hivi, sami Allahu liman hamida. Mtu asifanye nini? Asiinue hivi. Maana watu wengine sami Allahu liman hamida, tukwambia haujaharibu swala, fahamiana, hajaharibu nini swala, lakini sunna haijatimia. Mwakumbuka kile ndugu yangu atakuwa kumbuka sana mambo haya, mara mbili nafikiri nimetaja huko. Tulisema kuwa sunna inaweza kuwa ndani yake kuna sunna nyingi. Sunna moja ndani yake na sunna nyingi. Unaona hii sunna ya kuinua mikono ndani yake ina takriban sunna 10. Sunna ya kuinua mikono, kuinua mikono sunna, na ndani ya kuinua mikono kuna sunna nyingine karibu 10. Namna ya kuinua kama tulivyosema. Leo mtu atainua hivi, yani kama ambaye yaomba dua, tutamwambia umepata sunna ya kuinua mikono peke yake. Lakini ile sifa fulani, yani mikono ni sunna, mikono ielekee kibla. Sawa? Ni sunna vidole uvifarikanishe kidogo. Yani usifungue vidole hivi kamili ama usifunge, kidogo tufungue. Sawa? Ni sunna vidole uvibeteshe kidogo, ubeteshe.
Hizi zote zimetoka katika hadithi, yani namna ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinua mikono. Ni sunna ile mikono usivae gloves, usio umeifunika ile mikono. Tumeelewa? Ni sunna ile mikono uinue kwa wakati fulani. Yani wakati wa kuinua ni wakati upi? Wakati wa kuinua mkono ni wakati upi? Ni sunna ule wakati waanza kusema takbira. Nafikiri hii nilitaja ile siku tulizungumza takbiratul ihram. Ule wakati waleta takbira ndio uinue. Yani ukisema Allahu Akbar, ukimaliza ra mikono imefika wapi? Juu. Sio ati Allahu Akbar alafu ndio umeweka mikono. Watu wengi ile re wakitamka re ndio mikono inafika wapi? Kwenye kifua. La, la, la. Sunna zaidi, yani sunna zaidi, bora zaidi ni Allahu Akbar. Ukitamka ra, ukimaliza ile ra, mikono iko wapi? Juu bado. Kisha unaishukisha bila kutamka chochote. Tumeelewa? Hizi zote ni sunna ndani ya ile sunna moja. Sunna nyingine ni sehemu utakayoweka mikono. Sije ukatuwekea huko. Si huko. Ama ukaweka kando. La, sunna kidogo, yani mkono iwe imekaribiana na nini? Masikio. Kuna wengine washika masikio kabisa. Allahu Akbar. La, si sunna kushika masikio. Tutakwambia wewe umeinua, umepata thawabu ya kuinua, lakini yule ambaye ameweka inavyotakikana amepata nini thawabu zaidi. Wa hakadha. Na tukasema hizi sunna zafika karibu 1000. Hii ni sunna ya kuinua mkono tu jamani, bado tuko kwenye takbira. Bado tuko kwenye takbira. Nafikiri tushataja zaidi ya sunna labda 15. Na ziko nyingi, labda nimewacha. Kwa hivyo hizi zote ni sunna, mtu akizifanya yupata thawabu. Na twajaribu kutaja zile sunna ambazo zimeghafilika, yani watu wameghafilika nazo. Kwa sababu gani? Bwana Mtume amekuja katika hadithi asemaje? Man ahya sunnati falahu ajru shahid, au katika riwaya falahu ajru 70 shahid. Yani mtu ambaye atahuisha sunna yangu ambayo imekufa, sunna ambayo imesahaulika, imegurwa, sunna ambayo haitumiki sana, watu hawaifanyi sana, wewe ukiwa ni sababu ya ile sunna kuhuika, watu wengi sasa wanaifanya ile sunna, basi wewe utapata thawabu ya shahidi. Na katika riwaya utapata thawabu ya mashahidi 70. Basi angalia moja tu jamani, fanyeni, nawaomba fanyeni angalau moja tu. Na wewe ukifanya moja affect mtu mwingine pia kufanya akuigize, ama uaffect watu wawili. Nafikiri baada ya muda watu wangapi watakuwa wanafanya? Ikiwa tuko watano ama wanne ama watatu, kila mmoja akifanya, kila mmoja ata affect watu watatu. Baada ya muda tutakuwa watu 10. Au watu 10, kila mmoja ata affect watu watatu wengine. Baada ya muda tuko 30. Baada ya muda utapata mashallah msikiti wote hakuna anayekosa mswaki. Hii ni sunna mmeghafilika, na katika sunna bora. Sijui kwa nini mmeghafilika. Na ni sunna kabla ya swala, ni sunna kupiga mswaki kabla ya swala. Mmeghafilika na mzuri hata mmehitaji. Manake sunna hii Bwana Mtume asema rak'atan bisiwaki afdalu min 70 rak'a bila siwak. Raka mbili kwa mswaki ni bora kuliko raka 70 bila mswaki. Mtu ambaye ataswali raka mbili akipewa mpiga mswaki, itakuwa yeye ana thawabu nyingi kuliko yule aliyoswali raka 70 bila kutumia nini? Mswaki. Angalia haya. Na kama tulivyosema, baadhi ya maulama wanasema la, hapa haikusudii mswaki pale kwenye swafu, inakusudia mswaki wapi? Wakati wa kutawadha. Haina neno. Ukitaka kauli hiyo haina neno. Labda wewe una uzito kupiga mswaki wapi? Hapa msikitini na haina neno. Wako maulama wanasema la, mswaki pale imependelewa kule wakati wa kutawadha. Madhehebu yetu kauli yenye nguvu ni kuwa mswaki ule wakati wa kukimu swala, ule wakati wa kukimu swala ndio ufanye nini? Upige mswaki. Lakini ukiwa unaona bwana, mimi mswaki ya kijiji labda siwezi ama nini nini, haina neno. Hata ule mswaki wa Colgate, hata ule mswaki wa Colgate, tia Colgate yako ukiwa pale nyumbani utakutawadha, piga mswaki. Tumeelewa? Ikiwa huwezi hapa haina neno, lakini angaa ile sunna wewe umejaribu kufanya nayo, yani kuifanyia nini? Kazi. Na hii ni swala ya akhi, wewe utapata thawabu za swala yani zaidi ya swala, zaidi ya raka 70. Bahati gani? Yule amekwenda amejipiga na aitwaje na majamvi, ameswali raka 60, 70 na bado wewe ni bora kumliko. Kwa sababu gani? Umetumia mswaki. Jamani, ishkali ama mahali ambapo panatia uzito si kuwa mswaki ni jambo kubwa, ni kuwa ile ni amri ya nani? Ile ni amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ndio linatia uzito umuhimu wa mswaki. Ule mswaki wenyewe leo mtu atafanya bila kutia nia, yani hajui kama sunna, hapati thawabu za sunna. Kwa hivyo Kitu ama umuhimu si katika mswaki, umuhimu ni kuwa wewe umetimiza amri ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale ndo jambo kubwa, pale ndo kuna uzito. Kwa hiyo wewe kama muumini, je, uko proud? Wajivunia? Manake lilasaf, katika mambo yanayosikitisha, mambo kama haya watu hawayataki. Ule mswaki kuupigia mbele ya watu, huo mtu yuona ni kama ni ushamba ama ni uzee. Kweli morongo? Ndio hali ya wengi wetu, si wote, tuweze kusema ni wote. Wengine wa dharura hawajazoea ama nini ama nini. Lakini wengi wetu tunaona kama labda ni ushamba ama ni uzee, mambo ya kitambo, mambo ya zamani. Wewe hata wale wazungu wadhani mambo ya zamani, kwani hatuhusu nini sisi? Wao miaka 300 iliyopita walikuwa hawajui kuoga. Miaka 500 ukisoma tu kwenye history, ukisoma wale wazungu walikuwa hawana cha kuoga wala nini. Waishi kama wanyama, hawaogi. Wengine wanaooga sijui ama hawatumii sabuni kabisa, wampelekewa sabuni na Waislamu, wampelekewa marashi na Waislamu. Sasa watakuja kutuambia nini hawa kuendelea? Hawana chochote. Yaani hawana ile haki ya kuja kusema wao wameendelea kutuliko bwana. Sisi bwana, mpaka namna ya kujisafisha ukiingia chooni umefanya umefundishwa. Yaani ukitoka umetoka umejisafisha. Wao hawana. Wao mtu huenda akakidhi haja yake akatoka bila kujiosha. Khali wale wanaotumia tishu katika haja kubwa, katika haja ndogo hata tishu hawafanyi nini? Hawatumii. Kisha wana ndio msafi. Utaona yule Muislamu ampiga mkoi ama ampiga na kishati kidogo ndarandara labda haijapigwa pasi, piga na kikofia chake mzee na mswaki wake, basi ona yule ati ni mchafu. Na yule mtu mzima mpiga suti lake ameingia chooni hakujitamba. Angalia mizani kwa na sisi tunaona kama hao ndio miungu, astaghfirullah alazim. Tunaona kama mbaya hao ndio wametushinda kwa usafi. Tuelekea wapi sisi bwana? Kwa hiyo sisi tusione haya, tusiache mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuonea haya fikra za kafiri na alani na fulani. Hayatuhusu sisi bwana. Sisi mizani yetu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tamam, almuhim katika sunna la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Yake ni sunna baada sasa ashapiga takbira, ashamaliza ile takbira, aweke mikono wapi? Kwenye kifua. Aweke kwenye kifua, chini ya kifua kidogo, chini ya kifua, juu ya inaitwaje, juu ya tumbo. Hiyo ndio sunna katika madhehebu. Madhehebu mengine jamani, si vita, si nini? Si vita. Madhehebu mengine sunna ni uweke chini ya kitovu. Shaona nafikiri madhehebu ya Imam Abi Hanifa sunna ni uweke chini ya nini? Kitovu. Labda mkiona wale watu wa tablighi wanaokuja kutoka Pakistani ama India, nafikiri wao wanaweka mkono chini ya kitovu, nafikiri. Wallahu a'lam. Ndio sunna kwao. Haina neno. Wao wameangalia riwaya na sisi tumeangalia nini? Riwaya nyingine. Haina neno. Ni khilafu za maulama, haituhusu sisi bwana. Haituhusu. Wewe fanya kwa nia ya kufanya sunna. Kuna wengine Imam Malik sunna ni uweke mkono chini kama usiweke hapa wala usiweke kwenye kifua wala usiweke kwenye tumbo, bali uweke kando. Yaani usimame kama jeshi sasa. Na yeye hajatoa mambo kwenye akili jamani. Imam Malik yampenda mtume kuliko mimi na wewe. Si kwa hiyo ampenda mtume kuliko mimi na wewe tu. Yeye amjua mtume na yeye ajua sunna ya mtume kuliko mimi na wewe. Imam Malik si zuzu, si jahili. Ha? Lakini ameangalia riwaya tofauti tofauti akaona hii ndio sunna. Marhaba kwa mtu ambaye atashika madhehebu yale haina neno. Kwa hivyo si vita, lakini ni sunna. Kwa madhehebu yetu mtu aweke wapi mkono? Kwenye kifua, chini ya kifua. Ni sunna aweke mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Sawa, sunna yake mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Mpaka namna ya kuweka mkono sunna. Mpaka namna ya kuweka mkono imekuja katika baadhi ya hadithi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya hadithi ilikuwa akiushika mkono wake wa kushoto kwa mkono wa nini? Wa kulia. Ona hivi vidole vitatu, kidole cha kati na hiki sijui kwa Kiswahili chaitwaje, kidole cha pete na kidole kidogo. Tuseme kidole cha kati, cha pete na kidogo. Sijui Kiswahili chaitwaje kidole cha pete chaitwaje? Oh, chaitwa kidole cha pete, ajibu. Hiki kidole cha kati na cha pete uweke chini ya mkono wa kushoto. Yaani wanaoona muona, lakini ambao watakuwa wasikiza pole. Kisha kidole hiki cha shahada uwe umekinyosha, na kidole cha gumba uwe umeshika mkono wa kushoto kwa juu hivi. Kwa hivyo mpaka namna ya kushika ule mkono tumefundishwa. Sio mtu aswali hivi. Unajua kuna watu maskini wanaweka mkono hivi. Sio, ile si sunna. Tutamwambia umepata sunna ya kuweka mkono juu ya kifua, lakini namna ya kushika umefeli kidogo. Kwa hivyo umepata thawabu pale, lakini kwingine thawabu zake hujapata. Tuko pamoja? Haya. Ni sunna Mtu ikiwa yaswali aangalie sehemu yake ya kusujudu, ni sunna. Uangalie sehemu ile unayosujudu kutoka mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala, isipokuwa ukishasema ashhadu an la ilaha illa Allah, pale kusema illa Allah sio inua kidole, ashhadu an la ilaha illa Allah, wainua kidole, maana ilikuwa iko hivi, kidole kiko chini. Kifika huko Mungu akitupa hai na uzima, lakini ninavyoona hatufiki huko kwa hizi sunna. Tukiamua kutaja sunna kutoka mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala hatumalizi leo. Kinipa ruhusa pia darasa ijayo tusiingie kwenye somo, tuendelee na sunna, sawa, ruhusa. Falmuhimu ukisema ile ashhadu an la ilaha illa Allah, sio ni sunna uinue kidole, sio? Basi ukiinua pale kidole tutakwambia sasa usiangalie tena pale. Kwa nini? Kwa kusujudu, bali angalia nini? Kile kidole chako angalia. Sigeuze sura, ulikuwa angalia pale kwa kusujudu, basi ashhadu an la ilaha illa Allah, kubadilisha macho yako sasa uangalia pale kwenye nini? Kwenye kile kidole. Angalia mpaka wakati wa kutoa salamu. Tumeelewana? Kwa hivyo sunna mtu akiwa swali angalia sehemu ya kusujudu. Na hii sunna hii muhimu kwa upande mwingine, kwa sababu jamani, madhehebu ya Imam Abi Hanifa, nafikiri nishawahi kuwatajia, usipoangalia sehemu ya kusujudu sala imebatilika. Wallahi ngumu. Sisi tukiwa wadogo nakumbuka mtu akivaa jazi ya boli, lakini siku hizi hawafanyi, sio kwa nini? Vijana siku hizi hatufanyi, sio kwa nini? Tukiwa wadogo mtu akivaa jazi ya boli, shati ya boli, ukiingia msikitini waambie ufanye nini? Igeuze. Nakumbuka yani vae nje ndani. Nakumbuka ili usimchanganye maskini yule kwa nyuma ya angalia mkazana Ronaldo. Kitambo kwa Ronaldo yule. Ukiangalia wewe muangalia Ronaldo, wewe akili yako kwa Ronaldo tu. Vaa nje ndani. Kwa sababu gani? Sisi tuna ada yule mwenye kuswali yumwangalia yule anayeswali mbele, la, si sunna. Ni wewe uangalie pale chini. Kwa hivyo avae Ronaldo, avae jezi yote, avae shati mchoro mnyama, avae shati mchoro. Wewe sasa uangalia chini, ile haikudhuru. Hivyo ndio inavyofaa. Kwa hivyo mtu angalie ile sehemu ya kufanya nini? Ya kusujudu. Haya, baada ya takbira, jamani, nafikiri tushaenda sunna labda zaidi ya 25 kama sijakosea. Allah. Ukishapiga takbira yako ni sunna usome dua ulistiftah, maarufu dua ulistiftah, ile wajjahtu wajhiya, ama utaanza Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Na hii dua ina nini muhimu sana, kisa chake kizuri, lazima nitaje kisa chake. Manake asli Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya riwaya amewafundisha wale masahaba wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda, mpaka mwisho. Akaja mmoja wa mabedui. Kuna riwaya nyingine Bwana Mtume amefundisha ile inaitwaje, subhanaka allahumma bihamdika. Hii nafikiri wale watu wa madhehebu ya Imam Abu Hanifa sana watumia riwaya hii, yani kwao ile dua iftitahi ile subhanaka allahumma mpaka mwisho. Sasa kuna mmoja wa mabedui kati maswahaba ameingia kwenye swala, Bwana Mtume asema Allahu akbar, mbedui akapiga takbira Allahu akbar, kipiga akaanza Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallah. Bwana Mtume hajamfundisha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawafundisha. Hili ni jambo ile mbedui amelileta kutoka kwenye nini? Akili yake. Hapa ndo tuone namna ambavyo maimamu maulama wanavyofahamu matukio yakitokea wakati wa nani? Wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipotokea hivi, swala ilipoisha, Bwana Mtume akawageukia akawaambia, nani ansema maneno fulani? Yule sahaba maskini mbedui akadhani, do, mimi mmekosea kuongezea jambo ambalo Bwana Mtume hajatufundisha. Lakini Bwana Mtume hajafundisha, amemwambia swali kama raaitumuni uswali. Sasa wewe utakwenda kuongeza nini? Utakwenda kuongezaje kitu? Basi yule mbedui akaogopa maskini. Bwana Mtume akauliza mara ya pili, yule mbedui bado hajibu, yuogopa, unajua hapa mimi nitasomewa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza mara tatu, yule mbedui akasema ana ya Rasulullah. Na katika riwaya hakusema, katika riwaya Bwana Mtume akasema nimeona malaika zaidi ya 70 wapigania kukuandikia thawabu wapigania kuandika thawabu za kusema maneno haya. Basi yule mbedui aliposikia hivyo hapo akasema ana ya Rasulullah, mimi ndo ninasema, mimi ndo ninasema. Manake sasa mimi nilikuwa nafikiri nitasomewa, kumbe mimi nabashiriwa kuwa thawabu zile. Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, mwanachuoni maarufu sana, alipokuwa yasherehesha hadithi hii, na kuna hadithi nyingine pia tutakuja kwenye Sami Allahu liman hamida tutaitaja. Aliposherehesha akasema, na hii ni dalili ya kuwa mtu yuwaweza kuleta dhikri ambayo Bwana Mtume hajafanya nini, hajatufundisha. Wewe waweza kuleta dhikri Umtaje Mwenyezi Mungu kwa namna ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya, hajakufundisha. Madamu wewe umemtaja Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe anastahili, hujamtukana, hujakosea, hujapunguza itoje katika nini ile utukufu wake. Kwa sababu gani? Huyu ni sahaba ameleta dhikri katika ibada bora zaidi, lakini Bwana Mtume akasemaje? Amepata nini? Thawabu. Hivi ndio maulama wanavyofahamu, sio kila kitu mtu anakuja anasema hai Bwana Mtume hakufa. Manake huyu sahaba alikuwa aambiwe Bwana Mtume hakufanya, mbona wewe ufanye? Bwana Mtume akaangalia lile jambo tena akasema, ninaona malaika zaidi ya 70, katika riwaya malaika zaidi ya 20, mpaka ule ndege amefurahi kweli. Na hivyo hivyo katika Samia Allahu itakuja, yani imetokea, yani tukio ambalo limekaribiana na hii. Kwa hivyo ni sunna, kiingia tu Allahu akbar, useme Allahu akbar kabira, alhamdulillah kathira, subhanallahi bukratan wa asila, wajjahtu wajhiya lillahi fatara, mpaka mwisho wa ile nini, wa ile dua. Hii inaitwa dua iftitah ama dua istiftah. Hii ni nini? Ni sunna. Inshallah nafikiri tutasikiza adhana kisha tutaendelea na hizo sunna nyingine pole pole. Naam. Tuendelee na maswali. Tuendelee na sunna. Tamam. Tumezungumzia hii sunna inaitwa dua istiftah. Hii ni sunna katika raka ya kwanza peke yake. Kiingia tu kwenye swala ile raka ya kwanza ndio sunna. Haya. Baada ya hii sasa ni sunna yule maamuma aseme a'udhu, si maamuma afwan, mtu yeyote. Ukitaka kusoma uanze na a'udhu billahi minash shaitani rajim. Rakaa zote nne. Ukitaka kusoma Fatiha, a'udhu billahi minash shaitani rajim kwa sauti ya chini. Sawa? Sunna. Sasa angalia, kusoma a'udhu billahi sunna kwa sauti ya chini, sunna nyingine. Ha. Kila raka sunna nyingine. Ha? Nataka hizi tuzihesabu, lakini inshallah nikipata nafasi nitazihesabu tuone tutaja ngapi. Tuweke kama target, tutaje zaidi ya sunna 100. Tutaweza? Nafikiri tutaweza, maana bado tuko mwanzo. Sawa. Kwa hivyo ataawudh, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim ukitaka kusoma Fatiha. Ni sunna mtu kusema amin baada ya kusoma Fatiha. Ikiwa wasoma na imam, yani imamu amemaliza, sema amin kwa sauti. Ikiwa wasoma peke yako, sema mwenyewe peke yako. Amin si katika Fatiha. Amin si katika Fatiha. Yani kila mtu atasema wala dhalin. Kisha asiseme amin. Naomba Fatiha imefanya nini? Imesihi. Imesihi, haina neno. Amin si katika Fatiha. Eh? Nafikiri tulieleza kisa cha yule imamu ambaye alikuwa kidogo kidogo yapenda ile yani umashuhuri na nini. Akawa kusoma mzee wala dhalin. Huwa kawaida wale maamumu ile amin yao tumesema huwa inaenda na wala dhalin ya imamu. Ikiwa imamu anasema wala dhalin, maamumu anasema amin. Akisema wala dhalin, utaona maamumu amin. Yani kulingana na ile wala dhalin ya imamu. Basi yule imamu maskini yeye wapenda watu wakisema ile amin. Mpaka siku moja wakasema amin kwa morali kweli, akaugeukia. Unaonaje Fatiha hiyo bwana? Mmeisikia yani, mmeenjoy kweli yani. Falmuhimu ile amin si nini? Si wajibu. Ile amin si wajibu, ni sunna. Haya, sunna nyingine ni aljahru fil jahriya, ni mtu kujihirisha katika swala za jahri. Sisi swala zinagawanyika aina mbili. Swala hizi tano zinagawanyika aina mbili, na pia zile sunna zinagawanyika aina mbili. Kuna swala ambazo ni jahria, yani unasoma kwa nini? Kwa sauti. Na kuna swala ambazo si jahria, zinaitwa sirria, ni zile swala ambazo wasoma kwa siri. Basi swala ambazo wasoma kusoma kwa siri ni sunna usome kwa siri, si lazima. Ni sunna usome kwa siri. Lau siku moja imamu zimemruka amejisahau maskini, Allahu akbar, swala ya dhuhuri, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, imefika mpaka wala dhalin, ndio akakumbuka, ewe mimi nimefanya nini? Nimeinua sauti. Mwambie neno, amekhalifu sunna, amekhalifu sunna. Kwa hivyo swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, rakaa ya tatu ya magharibi na rakaa ya tatu na ya nne ya isha, hizi mtu ni sunna asome kwa nini? Kwa siri. Kwa hiyo akisoma kwa siri thawabu, angalia, manake ni sunna. Swala ya alfajiri na swala ya magharibi raka mbili za kwanza na raka mbili za kwanza za isha ni nini? Kujihirisha. Kwa hiyo akisoma kwa sauti pata thawabu. Tuko pamoja? Kwa hivyo aljahru fil jahriya wal israr fi sirriya. Sunna nyingine, na hii ala fikra, Hii aljahr fi aljahriya, watu hudhani kujihirisha sunna kwa imamu tu. Hata ukiwa swali peke yako, uswali peke yako nyumbani magharibi, ama umekuja umechelewa maskini msikitini pa umechelewa hiyo siku kwa dharura moja au nyingine, ukaanza kuswali peke yako magharibi, sunna utoe sauti, lakini usije swali peke yako bwana, nataka microphone kubwa labda, ama Allahu akbar, ama swali peke yako. Sunna uinue sauti tu kidogo, sunna Allahu akbar, ujisikie tu wewe peke yako. Tumeelewana? Kwa hivyo sunna ya kujihirisha, ya kuinua sauti si sunna kwa imamu peke yake, la, ni sunna hata kwa anayeswali peke yake. Maamuma la, maamuma yeye siri, kila kitu siri, isipokuwa amin na wakati wa dua kama tutakavyozungumzia. Haya, ni sunna pia mtu anyamaze. Kuna sehemu fulani ni sunna wewe ukiwa katika swala ni sunna ufanye nini? Unyamaze, sakta, unyamaze kwa muda mchache baada ya takbiratul ihram. Ukisema Allahu akbar ni sunna unyamaze kidogo tu, sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, baada ya dua uliftitahi, si tumesema kuna ile dua ulistiftah, basi baada ya ile dua ni sunna fanya nini? Unyamaze, sawa. Baada ya dua, kabla ya a'udhu billah, baada ya a'udhu billah ni sunna pia ufanye nini? Unyamaze. Hiyo sehemu ya tatu. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, kome kidogo, sio a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir, umekhalifu sunna bana, ni sunna unyamaze kidogo. Angalia hizo zote tatu tu kwenye kunyamaza. Haya, ni sunna tena unyamaze baada ya waladhdallin amin. Aha, hapa sasa pana zituko, hususan ikiwa misikiti na watoto. Waladhdallin amin. Sunna waladhdallin, ukome kidogo kisha amin. Na ni sunna pia imamu alete amin. Ni sunna hii kusema amin baada ya Fatiha, ni sunna mpaka kwa imamu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Ikiwa mtu ni maamuma, amini yake ikipatana na amini ya nani? Ya imamu, basi atasamehewa madhambi yake yaliyopita, yaani madhambi madogo madogo. Manake amini yake itakuwa imefanana na imepatana na amini ya malaika. Bwana Mtume aliposema hivi amesema amini ya maamuma ikipatana na amini ya nani? Imamu. Maana yake ni kuwa imamu pia lazima, yani si lazima, astaghfirullah, ni sunna afanye nini? Aseme amin. Tumeelewana? Sunna inue sauti, yani kusema amin. Kwa hiyo baada ya Fatiha na amin, hiyo sehemu ya nne, sunna kunyamaza kidogo. Haya, baina ya amin na kusoma sura, wewe ukishamaliza waladhdallin amin, sio amin bismillahir rahmanir rahim, yani utakusoma sura nyingine bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad, haba haba, ngoja kidogo. Na ikiwa ni imamu, basi ni sunna ungoje kwa muda mrefu kidogo, yani kwa muda ambao maamuma wataweza kusoma Fatiha. Nafikiri mzee wetu atatuhakikishia misikiti yote kitambo alikuwa afanya hivyo. Yaani imamu akimaliza Fatiha atasimama kwa muda. Wewe hata kama ni mtu si msomi, wewe wajua tu kawaida, mimi baada ya Fatiha ya imamu mimi nina nafasi ya kusoma Fatiha yangu, ndio kawaida. Ndio fiqh ya swala, ndio fiqh ya uimamu. Sio yani ndio bora. Manake usipofanya hivyo kidogo yule maamuma atakuwa kwenye shida. Kwa sababu gani? Mfano imamu atamaliza waladhdallin amin, ha? Imamu ikiwa pale pale ataanza kusoma kwa mfano bismillahir rahmanir rahim idha zulzilatil ardu zilzalaha, hii sura idha zulzilatil ardu zilzalaha ikiwa yasomwa, idha quri'a alquran fastami'u lahu, Qur'ani ikisomwa fanya nini? Sikilizeni, pulikeni. Waswahili wale wa kitambo wanasema pulikeni, yani sikizeni, mzingatie ile Qur'ani. Sasa wewe hujanipa nafasi nisome Fatiha, mimi nitazingatia vipi kusoma kwako? Wewe utasoma idha zulzila, mimi nasoma Fatiha yangu. Wewe ukimaliza idha zulzila, mimi nimemaliza Fatiha. Hata sijui usoma sura gani. Baada ya swala ukiniuliza, mama usoma sura gani? Sijui. Manake wakati alipokuwa akisoma sura mimi nilikuwa nasoma Fatiha. La. Kwa ni sunna imamu anyamaze kwa muda mrefu zaidi. Sawa? Kisha baada ya kusoma sura pia ni sunna imamu afanye nini? Anyamaze kidogo. Kwa hivyo hizi ni sehemu ambazo ni sunna kwa yule mwenye kuswali afanye nini? Anyamaze. Baada ya takbiratul ihram, kabla ya dua al-iftitah, baada ya dua al-iftitah, kabla ya a'udhu billahi, baada ya a'udhu billahi, kabla ya kusoma Fatiha, baada ya kusoma Fatiha, kabla ya amin, na baina ya amin na nini? Na sura, na baina ya sura na kurukuu. Kimaliza wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, tulie kidogo, kisha ndo Allahu akbar. Sawa. Naam.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Haya ni sunna pia mtu asome sura baada ya suratul Fatiha. Ni sunna mtu asome sunna baada ya kusoma suratul Fatiha, si lazima. Imamu siku moja zaweza umruka kaswalisha magharibi, wala dhalin amin Allahu akbar. Sishangae, sishangae. Ile sura nini? Ni sunna. Sura ni sunna. Na hii sura yenyewe ina sunna subhanallah nyingi. Ni sunna kwanza ile sura uiwe ni sura kamili, sura umalize, usome sura kamili, sawa. Kisha kila swala ina sura zake, kila swala ina nini? Ina sura zake. Sio mtu aje tuswalishe magharibi hapa yotupigia Bakara. Sio mahali pake, sio mahali pake. Ni sunna swala ya alfajiri na swala ya adhuhuri mtu asome sura ndefu. Swala ya alfajiri na swala ya adhuhuri ni sunna mtu asome sura ndefu. Sura gani? Takriban maulama watuambia Hujurati mpaka Amma, Suratul Hujurati mpaka Amma. Twende kazi. Cha. Leo utapiga qad samia, kesho utasoma idha waqa'atil waqi'a kwenye adhuhuri na alfajiri. Haya, tuambiane ukweli. Ushasikia msikiti gani imamu katika swala ya adhuhuri kweli yasoma suratul waqi'a? Hakuna. Hakuna. Sisi wote tunataka ile swala ambayo ya kutoa sauti ndio tu tusome bwana, tuonyeshe sauti zetu bwana, tuonyeshe tajwidi. La, sunna ni swala ya alfajiri na dhuhuri na sura zinazosoma ziwe ni nini? Ni ndefu. Alasiri na ishai iwe kidogo fupi, iwe zile sura zinazosomwa ni kutoka amma, yani kwa lugha yetu sura za juzuuni, kutoka amma mpaka wapi? Wadhuha, yani amma mpaka itwaje leo wal-layli idha yaghsha. Uchague pale, leo samalatil buruji, leo wanaziati, kesho kadha kadha kadha. Sawa, hii ni alasiri na nini na isha. Ama magharibi, yani kwa lugha yetu one touch, zile sura ndogo kutoka wadhuha mpaka qul wallah, kutoka wadhuha mpaka qul wallah. Angalia, hii ni sunna kusoma sura, na ndani ya sunna kusoma sura ni sunna usome sura kamili. Kisha pia aina ya sura ushafanya nini? Ushapangiwa. Angalia hizi sunna tatu 3 in 1, sio? Ama ni 4 in 1. Kisha jambo jingine la muhimu na ile la husiana na maimamu, ndio sheria, tutabainisha sheria. Sunna nini? Imamu asisome hizi sura ndefu tulizosema katika alfajiri na dhuhuri na ishai na alasiri, asisome hizi sura ndefu ikiwa wale maamuma hawajaridhia bwana. Si sunna. Si tumesema swala ya alfajiri ni sunna usome sura ndefu. Sije bwana ukatupigia na hujurati kule na waqia, na sisi huku nyuma hatutaki. Sisi tunataka tusome qul wallahu, wewe tusome waqia, tusome qul wallahu. Lakini leo ukasoma qul wallahu kwenye alfajiri utaambiwa imamu yule hajui. La, yule ndo ajuaye. Hiyo ndo sheria bwana. Lau la msikiti wetu tunasema twajuana sote, wanaoswali twajuana, tutaambia ruhusa. Imamu akiwaambia imamu, bwana msikiti wetu bwana haina neno bwana, sisi tutakuwa tusoma zile sura kubwa kubwa. Maamuma wakiridhia ahlan wa sahlan, wasiporidhia hakuna. Ama msikiti uko njiani, ni msikiti wa kupita njia, kumaanisha kila swala kuna watu tofauti tofauti, basi si hufanya tu ni haramu, lakini ni makruhu kusoma sura ndefu, soma sura ndefu. Na imekuja katika hadithi, mtu asidhani zinatoka kwenye akili. Hao maulama hawakuzileta kwenye akili. Alikuja yule sahaba, akaja masahaba walishtaki, wakamshtaki Saidina Muadh kwa bwana Mtume, akamwambia ya Rasulullah, huyu bwana yeye turefusha, kiingia kwenye swala yake haiishi, na sisi tunajua huyu ni katika masahaba bora, sasa tunataka kuswali nyuma yake, lakini yeye turefushia pale msikitini kwetu. Bwana Mtume akamwambia, bwana afatanu ya Muadh, wewe unataka kufitinisha fitinisha bwana, usifitinishe bwana. Wewe ukiwaswalisha wasomee zile sura ndogo ndogo, wasomee Sabbihisma, wasomee sijui wal-layl, wasomee sura kama zile. Hiyo ndo sunna. Ikiwa wale maamuma hawajafanya nini, hawajaridhia, ndio sheria jamani, ndio sheria. Wa hapa nafikiri hiyo sunna ya kusoma inaitwaje, sura, yani tutakomea hapo inshallah. Unaonaje, tuendelee na kitabu cha somo ama tujaribu kumaliza hizi sunna darasa ijayo?